Inakuwaje?
Safi.
Kama kawaida, geuka hivi tuonekane vizuri. Inakuwaje?
Fresh bwana.
Kama kawaida, unaitwa nani?
Fresh. Naita Imam Jeshi.
Bana Imam Jeshi, wewe hujaona hata woga woga hivi kutinga uzi wa mwananchi?
Siwezi kuwa na uoga, naona najiamini na confidence ya kutosha. Ni mwananchi kindakindaki, sio mwananchi wa mdomoni tu. Ni mwananchi kindakindaki, naipenda timu yangu, na support timu yangu na inanifurahisha pia. Kwa matokeo, kuzungumzia matokeo ya mchezo wa jana, kwa namna moja ama nyingine pinzani wetu alikuwa bora sana kuhusu swala la position mpira. Ila alitumia baadhi ya madhaifu yetu kutuhukumu.
Kama yapi?
Unaweza kuona tunakuwa na shida sana kwa mipira ya cross na kona, ni tatizo ambalo limetusumbua kwa muda mrefu sasa. Ndio maana wameweza kutumia udhaifu huo kuweza kupata goli la kwanza kwa mpira uliokufa, na kutumia udhaifu wetu tulipoamua kwenda mbele kushambulia, hakuchelewa kurudi ku defense. Unaweza kuona goli lao la pili, goli ambao wamefunga, yani wanachagua tu wafunge nani, wako peke yao kwenye box, wakaanza kutuhukumu pia kwa hilo. Lakini hii ni finali, ni mechi ya knockout, ijaisha mechi bado. Hatuwezi tukanyong'onyea wananchi, hatuwezi tukakata tamaa, tutapambana mpaka mwisho. Maana sisi kazi yetu ni kuwa wanaume, sio kufa kiume. Na mwanaume huyu anaonekana kuwa mgumu mbele yetu, basi tunapaswa kukabiliana naye mpaka mwisho, tuone nini kinachoweza kutokea. Kama ameweza kufanya kutufunga kwetu 2-1, sisi tunaweza kuwafunga hata kwa hata 3-1, hata 2-1 vile vile. Kwa hiyo uwezekano upo, huu ni mpira, matokeo ya mpira yapo, hatuwezi kuwabeza wapinzani wetu. Tumewaona wana ubora kwenye defense yao, wanalinda kitimu, na sisi tutapambana kuona namna gani tunaweza kufanya chochote katika uwanja wa away.
Unadhani urahisi ambao mlipaswa kuupata katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao hamjaupata itakuwa namna gani mtapokwenda kwenye uwanja ugenini?
Tunaweza kuona kwenye safu yetu ya kiungo pia tunaona kumkosa mtu kama Dokta pia ni swala ambalo pia linatugharimu kwa namna fulani, japo sio sana, linatugharimu kwa kiasi fulani. Lakini kiona pia jana kuna mtu kama Aziz Ki alikuwa mapema tu haipo mchezoni, pia Tuisila naye alikuwa na mchezo mzuri. Pia kocha wetu tunamwamini kuna swala la kufanya sabu na kufanya rotation ya kikosi. Kwa mechi ya jana alichelewa sana kwenye kufanya zile sabu. Unaanza hata kuingia kwa Morrison ilileta chachu mpaka kupatikana kwa goli lilitokea. Tunajaribu kuangalia mtu pengine angeingia mapema tungeweza kufanya jambo. Lakini yote kwa yote tunaweza tukafanya jambo na tukawa bora pia. Maana kuna maeneo fulani tulikuwa bora, lakini tukaona mtu kama Kibwana ni mzuri kwenye swala la kudefense, lakini ni ngumu kuipandisha timu juu. Ukiangalia Dickson Job naye ni mtu ambaye yuko chini, Tuisila kwa ni mtu ambaye hashuki chini kuja kuchukua kusaidiana na Job kupandisha mipira. Kisinda ni mzuri ukishamwekea tu mpira, lakini akiwa hana mpira huwezi kumuona. Dickson Kibwana Shomari ni ngumu kupanda kwa sababu wale wanapiga mipira mirefu. Musonda alikuwa hashuki chini pia kumsaidia kuchukua mpira. Kwa hiyo tulikuwa hatuko bora kwenye eneo hilo, na wapinzani wetu wakaamua kutumia madhaifu yetu kutumia mpira. Kwa hiyo ukiachilia ile mipira iliyokufa aliyopiga, huwezi kuwaona shambulizi lao la hatari walilofanya kwenye lango letu zaidi ya hapo. Kwa hiyo naweza tukafanyia kazi eneo hilo la defense, tuone tunaweza kufanya nini kwenye uwanja wa away.
Ukiulizwa kwamba kilichoifanya Yanga jana kucheza tofauti na ilivyocheza kwenye mechi zake nyingine zote ambazo amefanya vizuri, unadhani ni nini?
Kwa haraka haraka naweza sio na jibu la haraka la kiufundi zaidi, tuachie watu wa technical bench zaidi. Kwa mtazamo wangu mimi naweza ukaona pengine hali ya mvua, na kingine hata baadhi ya wachezaji wetu kutokuwa na wakati mzuri mchezoni, hiyo inatokea, ni mchezo. Huwezi kuwabeza pia ubora wa wapinzani wetu, wamekuwa pia bora katika nafasi yao na wakatumia baadhi ya madhaifu yetu. Kwa siwezi nikahukumu wachezaji moja kwa moja, nilikuwa ni siku mbaya mchezoni, siku mbaya kazini. Mtu akarekebisha katika mchezo wa away na tukafanya kitu kizuri zaidi.
Alger wamekuwa bora sana wanapokuwa nyumbani kwao. Mnadhani itakuwa rahisi kwenu kupata matokeo kule?
Lolote linawezekana. Maana hata sisi pia tumekuwa na rekodi nzuri pia away. Tumefanya vizuri katika michezo kadhaa pia away na tukapata matokeo mazuri. Lolote linawezekana kama wanaweza kuwa bora kwa uwanja wao nyumbani. Hata sisi mechi zetu msimu huu zote ukiachilia mechi ya sehemu ya Alger ya jana, hatukupoteza mchezo mwingine wote nyumbani, ukiachilia mbali mchezo huu wa jana. Kwa hiyo hata sisi pia tunaweza tukafanya, wao kawa ndio mchezo wao pia wa kwanza kupoteza nyumbani kwao.
Ubingwa mna uhakika nao?
50 kwa 50.
50 kwa 50.
Yeah.
Licha kwamba amepoteza bado mnauwekea 50 kwa 50.
50 kwa 50. Lolote linawezekana.
Kwa nini wale wenye matokeo ya mchezo dakika 90 za mwanzo usiwape asilimia ya juu kidogo?
Hapana. Sisi kwa hapa tunajibu zaidi kwa sababu pia sisi kwa uwezo huo tunao quality tunasema 50 kwa 50 kwa sababu kila kule tukibatika kupata goli tunaweza tukatuliza pressure mchezo, tukaweza kutafuta goli lingine la kuweka mizani ukae sawa.
Bana, shukrani sana mwanangu.
Nashukuru.
Bana, njoo tuzungumze mwanangu hapa. Inakuwaje?
Ya fresh.
Mambo mazuri? Unaitwa nani mwanangu?
Fresh tu. Naitwa Emedi.
Emedi, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Yanga.
Wananchi hamna wasiwasi.
Kindaki ndaki. Hatuna pressure na timu yetu.
Sema jana kimewakuteni jana, hamkutegemea.
Vya kawaida tu kutoka michezo ndio jinsi ilivyo. Kwamba sisi tumecheza mpira na jana umeona hali ya hewa ilikuwa sio mzuri kwetu, yani mvua umenyesha. Na sisi kunyesha mvua bwana, kusema kweli hatupati matokeo mazuri yani.
Lakini Monastiri alikuja hapa, mvua ilinyesha, alikuja Bamako, alikuja Rivers, mvua zilipiga na mambo akabukida bukida tu.
Ndio sawa, lakini sasa hata walivyokuja kwamba tulipata matokeo, lakini matokeo tulipata kibishubishi. Wanaona sisi timu yetu bwana, akinyesha mvua na uwanja ule wa taifa ule, wachezaji wanateleza teleza kama jana unaona mwenyewe na wachezaji wanateleza teleza ovyo tu. Morrison kakosa goli, na goli kateleza teleza mpaka tokaja kaokoa. Ni mpira ndio ulivyotokea, tutafanyaje sasa? Tunaenda kujiuliza kwao. Kwao tunakiwa tunafunga sababu sisi nje ndani tunacheza, nje tunacheza vizuri kuliko ndani yani. Nje tuna hakika tunafunga wale. Sababu tunadai goli mbili, tunadai goli mbili tu. Sababu wameondoka, wapo wametufunga 2-1. Kwamba kule kwao tukapiga 2, basi sisi tuna mabingwa.
Wapinzani wenu wameona kama ndio sehemu ya kuwachekeni, vipi?
Wapinzani ni kawaida sababu jana walishangilia sana kwenye mabanda. Kwenye banda umiza jana, kwa kusema kweli tulipofunga goli la kwanza wakashangilia sana. Tukachomoa wakatulia kimya. Dakika 0 dakika 0 tukapiga la pili wakaamka. Nikaendelea kutucheka. Lakini sisi ndo tutaleta kombe hapa.
Wanaona si mnawasema sana.
Sisi hatuwasemi, wao ndo wanajisema wenyewe.
Wanajisemaje yani wenyewe?
Kama hivyo wametoka kwa ubingwa hawapo, watu angalia sisi ndo tunafanya mambo. Na sasa sisi kufika hatua hii kwao inawauma. Tayari utaingia mwaka 1993 mpaka sasa miaka 30 imepita. Hawajafika na sisi ndio sawa miaka mingi, lakini sisi ndio tunaonyesha mfano na tunaendeleza ile kombe na tufika klabu bingwa mwakani tutafika mpaka finali yani, na hakika upo yani.
Yaani baada ya hii mna uhakika huko mnakwenda.
Tunapokwenda yani.
Mwana wanasema uongo. Hebu njoo mwanangu aisikie hiyo ulipoipiga. Njoo mwanangu aisikie vizuri. Umemwambiaje?
Uongo na mkataa na kupinga.
Anadanganya vipi sasa? Yaani wewe anadanganyaje yani? Kwamba haiwezekani.
Labda kombe anacheza championship hiyo. Hiyo.
Championship vipi bwana? Hii Confederation bwana.
Hiyo ndio championship kwangu mimi naona.
Kwa nini kwa championship?
Wewe kama wewe umeonaje ile kombe?
Hii ni Confederation ya Afrika kaka. CAF Confederation.
Akifika kule finali na Wydad,
Bingwa wake mtetezi ni RS Berkane ambaye hayupo.
mimi ningemwona huyu ana uwezo, angeenda kucheza na mabingwa kama Wydad. Sawa?
Angeenda? Yaani wewe unataka uwezo upi?
Angecheza na mabingwa wa Wydad.
Wewe uwezo huo unaotaka wewe ni upi? Uliokuwa nao wewe? Yaani uwezo kama wa kwako au kama wa kwako?
Aingie robo ligi ya mabingwa. Aingie.
Aingie robo ligi ya mabingwa.
Sasa kule mkuja kutana na vibonde afu ndo anakuja jisifia kweli?
Vibonde akina nani?
Wewe mtu malumo inashuka daraja msimu huu.
Sasa Marumo kibonde yule.
Sawa? Mechi moja ndo mcheza sijui jana ile ameshuka daraja. Sawa? Mtu Rivers kibonde.
Ipo wale wote vibonde wale.
Kibonde, wewe unaona?
Wewe timu nzuri ambayo ilikuwepo ni ipi? Wewe unaijua wewe timu nzuri ambayo ilikuwepo? Timu nzuri wewe unasema Rivers kibonde, Marumo kibonde, nzuri nani?
Wydad.
Yeye yuko wapi sasa?
Klabu bingwa.
Yuko klabu bingwa.
Huyu ndo bidi aende kule.
Mwingine nani? Na kule baki mbili, ina maana hizo tu ndo nzuri, hamna zingine.
Kwa mimi kama mimi nimeona huyo ndo mzuri mwenyewe.
Sawa, zimebaki mbili kwenye mashindano. Wydad na Al Ahly. Wale tu ndo wazuri, hamna nyingine.
Bana brother, sikiliza.
Ngoja kwanza, hamna nyingine nzuri.
Zipo.
Mamelodi sio wazuri. Raja Casablanca sio wazuri.
Wazuri. Wazuri.
Wako wapi?
Wametolewa.
Wametolewa. Kwa hiyo wewe unataka kusemaje? Maanake wale pia sio wazuri.
Mimi nilichokuwa nakitaka mimi, huyu ilibidi aende ile ligi kubwa ile kwa kubwa.
Wewe unachokitaka wewe. Ligi ya mabingwa. Bana wewe utakiwa uende ligi ya
Bana brother, sikiliza. Ngoja nikwambie kitu. Siku zote hata mtoto anapoanza kuzaliwa, anaanza kidogo kidogo mpaka anapanda juu. Yanga kaonesha mfano, hata waziri mkuu kasema Simba viklabu vyote waigeni hawa, ili kombe waliofika sio kombe la Tanzania hili. Kwa maana hii ligi yetu au ligi ya Azam hamna. Hii ni ligi ya Afrika. Klabu bingwa ya Afrika, hii hapa shirikisho la Afrika. Kwamba ni hapa ni Ni upishano tu umepita, hii klabu bingwa, hii ni shirikisho. Lakini sasa ulivyotoka klabu bingwa umeenda shirikisho, lazima ufanye vizuri, uonekane kama timu bora. Huku kama sisi kama anavyosema Raja ametoka. Je, Raja angetoka kwenye makundi ungesemaje timu bora, timu nzuri? Ungesema mbovu au ungesema mzuri? Lakini Yanga katoka huko kaja huku kafanya vizuri. Wewe tukasema Yanga timu mbovu.
Bwana, neno lako la mwisho kuelekea mechi ya tarehe 3, maana yake hiyo inaonekana ngumu zaidi.
Neno langu la mwisho kuelekea tarehe 3, wabane, walete mvua, walete nini?
Wakina nani wanaoleta mvua? Sinema ile inatoka kwa Mungu.
Neema wapi babu? Mbona leo na mvua leo?
Sasa unampangia Mungu tena.
Mungu ndio apangiwe, lakini Mungu anaombwa, Mungu anaombwa na Mungu unapomuomba anakusikiliza unachokiomba.
Unampangia Mungu tena. Mbona hamjaliomba jua? Mbona hamjaliomba jua?
Mungu sikia ngombe bro. Mungu unachokiomba Mungu ndio anakusikiliza. Hata mchawi atakukoroga wewe, lazima amshirikishe Mwenyezi Mungu, afu ndio dua inakupata. Uongo kweli?
Mimi sijui.
Na watu tunasikia watu misikitini wanaomba mvua na mvua inakuja. Sasa Simba japo kwa majaloga wamefanyaje, lakini ni sababisho ni Simba sisi kupoteza jana. Ni sababisho ni Simba.
Simba kachezaje? Simba kachezaje?
Wametubania sana, wamebana sana.
Wamebanaje?
Yaani wamebana.
Wewe ushahidi huo wa kubana ulikuwa.
Hivyo jisikiza, ushahidi ni kwamba jana wamefurahi sana, wamesherehekea.
Sasa wao wanahusikaje?
Mpaka matarumbeta wameweka. Lakini nichoambia kitu kimoja. Lakini kitu kimoja. Tarehe 3 mwezi wa 6. Tarehe 3 mwezi wa 6 tunaleta kombe hapa. Bro, asubuhi nitakuja unione sura yangu nifananishe, nitakwambia bro, nilikwambiaje siku ile? Leo kombe ile hapa. Wacha wabane, watabanua, lakini tarehe 3 kama kawaida.
Wache wabane lakini watabanua wenyewe. Sasa sijui kubanua maana yake nini. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet wa Mipango. Maoni mseto ya mashabiki kuelekea mchezo wa fainali ya pili ama mchezo wa marejeano wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baina ya USM Alger dhidi ya wananchi Yanga Afrika unaotaraji kuchezwa Juni 3 mwaka 2023. Asalamu alaikum.